Yetu, wewe ndio utakuwa msichana wangu, wewe ndio utakuwa mtoto wangu.
Haleluya. Haleluya.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
You just pray. Wewe endelea na maombi. Mungu alipopanga kumaliza Nineve, alituma nani? Eh? Jona. Alimwambia Jona, enda uongee na maraya na homo sapiens na homosexual na homo what? Enda uongee na wao. Akaenda huko. There is no judgment without a warning. There is no judgment without a warning. There is no judgment without a warning. Sisikii sauti yako, sema there is no judgment without a warning. Hata wakati bwana yako alipanga kukuua, uliona sign, huyu mwanaume atakuja niua. Kuna red flag, kuna discerning spirit ambaye Mungu anapeaga mtu ya kukuonesha hapa sifai kuwa hapa, lakini kwa sababu ya umang'aa wako unaendelea kukaa hapo. Wakati Mungu alifikiria kumaliza dunia kwa maji, alimtuma Noa, akamwambia Noa, enda uwaambie nitawamaliza wote, waambie watubu na wabadilishe njia zao, lakini hawakusikia. Kwa hivyo Mungu akawamaliza wote kwa maji. Mungu akitaka kuongea na mtu, anaweza ongea na wewe kupitia mtumishi wa Mungu, anaweza ongea na wewe hata kupitia mtoto mdogo, anaweza ongea na wewe hata kupitia ndoto. Hizo ndoto ambazo unadharau, zingine zinakuwaga za ukweli. Kama unanielewa sema amen. Halo, salimia jirani yako, mwambie ndoto zingine ni za ukweli. Ati niliona nikipelekea pasta 10,000 ukadharau. Na Mungu alikunenea pelekea pasta hiyo 10,000 nikupatie gari, lakini ukadharau. Leo kuna ndoto nimeota ya pasta wangu fulani ambaye nilimtuma mahali aende anichukulie milioni 2. Akaenda akaniletea, nikampatia 100,000, akakasirika akaacha kazi. Nikamuuliza kwa nini umekasirika? Hakuniambia mimi, lakini akaambia wengine, pasta haezi nituma milioni 2 nimletee 2 million anipatie 100,000. Hii ni madharau. Na ni pasta wangu, hana viatu, mimi ndio nimemlea na mimi ndio nimemwagilia mafuta kuwa pasta. Sasa jana niliota akiwa amerudi hapa na ameniletea mandizi mkungu mzima. Nikaambia sekretari wangu, utaona akikuja. Amekula 100,000 imeisha. Utaona akikuja. Maana God does not lie. Mungu haongeagi uongo. Mungu ni yule jana, leo na hata jana. Niliongea na wafanyikazi wangu sana Saturday, nimekuwa hapa nikawafundisha, I was training them. Najua wengine ni mang'aa mpaka kuwatoa hiyo roho ya umang'aa. Wamama wa kanisa wengine ni mang'aa mpaka kuwatoa hiyo pepo. Wengine wanakukasirikia, wanafura kidogo kidogo, wanarudi normal kidogo kidogo, wamekasirika. Sasa kuwatoa hiyo saitani unachukua miaka. Sema amen. Haleluya. Watu wako watakaa, wasio wako watafanya nini? Wataenda. Bwana asifiwe. Haleluya. There is no judgment without a warning. There is no judgment without a warning. Ile gari yangu ilikuwa nakuliwa na panya pale. Imekuliwa na panya leo. Pastor Chris aliitengeneza jana na watu wa wiring mpaka ikaguruma. Mpaka nikaambia hawa, kwani Chris anashughulikia hii gari namna gani? Ama ana maono nitampea hii gari. Hata tukiongea anaangalia hiyo gari namna hii. Mimi niko na kanisa anafaa atengeneze huku anaangalia gari namna hii. Maana ndani ya moyo anajiuliza hii gari imekaa hapa ikikuliwa na panya, sasa nimetengeneza inaguruma, pasta anafaa kunipatia. There is no judgment without a warning. No judgment without a warning. Wakati ulikuwa unaenda kukufa na ukimwi, Mungu aliongea na wewe. Wakati ulidetiwa na mtu ambaye alikurudi akakukon, Mungu aliongea na wewe. Wakati ambapo ulienda kukoniwa hiyo pesa, Mungu aliongea na wewe. There is no judgment without a, no judgment without a warning. Ndio maana unaona mtu akienda kukufa anajuaga, mpaka unasema na vile alikuwa anaongea ni kama alikuwa anajua anaenda kufanya nini. Maana mtu akienda kukufa, Mungu anaongeaga na wewe, anamwambia panga mambo yako, maana utakufa na hautapona. Kama unanielewa sema amen. Wangapi wanasema ni ukweli? Huyo bwana yako anakuchukulia kisu, hiyo ni warning.
Huyo bwana yako anakuambia nitakuja kukuua, hiyo ni warning. Huyo bibi yako anakuwekea sumu, lakini unaponea chupuchupu ama sijui chupu what, ni warning. Is a warning. Mungu anaenda kukufungulia mlango mwingine. Wacha kushikilia watu sana, wacha kushikilia watu sana. Wale wanataka kukaa na wewe wacha wakae na wewe, na wale wanataka kuondoka wacha wafanye nini? Don't worry. There is so many important people are coming. Wanakuja na ninasikia sauti yao, wanakuja. Watu watakao kuwa na huruma, watu watakao kusaidia, watu watakao simama na wewe, watu watakao lia na wewe, wanakuja. Inua mikono yako juu, sema wanakuja. They are coming. Wewe endelea na maombi tu, raba shaka raba kata raba. Wacha wakuita wazimu, but people are coming. Walio wako wanakuja na wasio wako wanaondoka. Watu wanapishana kwa barabara, watu wasio na msaada mkubwa wanaondoka, walio na msaada ambao wamebeba farasi iliyobeba dhahabu wanakuja, ambao watakwambia wewe ndio utakuwa pasta wetu, wewe ndio utakuwa mama yetu, wewe ndio utakuwa msichana wangu, wewe ndio utakuwa mtoto wangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
You just pray. Wewe endelea na maombi. Mungu alipopanga kumaliza Nineve alituma nani? Jona. Alimwambia Jona, enda uongee na maraya na homo sapiens na homosexual na homo what. Enda uongee na wao. Akaenda huko, alikuwa anakuta watu wanakunywa pombe, anakaa chini na wao, anawaongelesha, anawaambia tubuni, maana wakati wa Mungu unakuja. Lakini Nineve hawakumsikia. Akawaongelesha, akawaongelesha. Mungu akitaka kufanya jambo anatumananga. Wakati ulikunywa pombe ukamisiwa na gari kuuawa, Mungu alikupatia warning, anytime utauawa na hii pombe. Wakati ulikunywa pombe ukalala ukitapika, mafigo ikaanza kuwakawaka, ni warning Mungu alikupatia ya kwamba hii pombe itakuja kumaliza. Warning. There is no judgment without a... Ambia jirani yako warning. Wangapi wamewahi warniwa na jambo lolote hapa? Umewahi warniwa lakini baadaye ukapuuza na ukajikuta kwa shida. Inua mkono wako juu. Ukawarniwa kuhusu mwanaume fulani, ukapuuza, saa hii ile shida unapitia ni kuhusu huyo mwanaume. Roho wa Mungu akakuongelesha ni kukoniwa, unakoniwa pesa in the spirit, lakini still ukapeana hiyo pesa. Saa hizi unalipa pesa ambaye haukutumia, lakini Roho alikuwa amekuongelesha. Biblia inasema ya kwamba ninaenda, lakini nawaachia msaidizi atakayewasaidia katika jambo lolote. God is ready to help you. Mungu ako tayari kukusaidia. Lakini je, are you ready? Are you ready kuondokea watu wote wabaya? Danganya. You can fool people but you cannot fool them all the time. Watafika mahali watachoka. Na watu wakijua unawadanganya, watakanyanga juu ya kichwa yako. Sema amen.